Okay, thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Nashukuru Mungu kwa kunifikisha mahali niko mzima. Although juzi on Saturday, Sunday nilikuwa na malaria kidogo. But ile kitu nataka niseme hivi. Tafadhali naomba Wakenya. Kuna porojo ambayo ilikuwa inaeneza. Porojo ni kitu mbaya sana. Kitu ya kwanza, porojo ni kitu mbaya. Narudia, mimi kama Nuru Okanga nasema porojo ni kitu mbaya. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanapinga vitu kadhaa, na hata pia mimi mwenyewe kuna wakati nikuja nikapinga SHA haifanye kazi. Niliongea sana nikasema SHA haifanyi kazi, but nataka nishukuru SHA nimeona iko tofauti sana na NHIF. Although watu wanalia wamewekewa pesa mingi, naye kulipa watu wamewekewa pesa mingi. Kama mimi nalipa 1030, but SHA venye ina work sio venye NHIF ilikuwa ina work. Hiyo ndio ukweli ya mambo. So mimi mwenyewe niliregister SHA kutaka kujua hii SHA inafanya kazi ama haifanyi kazi. Nilikuwa nasikia SHA haifanyi kazi, SHA sijui ifanyi nini. Nataka kushukuru the first round. Mimi nataka nishukuru William Samoei Ruto kwa kutengeneza mambo ya SHA. Nimeshajua kuna wale wanapinga SHA, wale watu wanapinga SHA, wale wadozi wa huko juu. Kuna kitu hawataki huyu mwananchi wa chini apate. SHA inafanya kazi. Mimi jana nilikuwa hospitali pale Harambee. Kuna branch ya St. Mary's hapa Harambee, hapo Bulimbo. Nilikuwa hapo kuanzia saa 1. Na madaktari, nataka nishukuru wale madaktari wa Bulimbo, wale madaktari wa St. Mary's ni madaktari mazuri, wazuri sana, walinihudumia. Nilikuwa na malaria ambayo ilikuwa juu sana. Nikadungwa shindano 4, nikapewa madawa na nikapewa kitanda, nikapumzika pale kutoka saa 4 mpaka saa 9 ndio nikaruhusiwa kwenda nyumbani. Na hakuna shilingi nilitumia, hakuna hata 10 bob. Ile kitu nilinunua tu ni kitabu peke yake, lakini zile shindano nilidungwa na madawa zile nilipewa, ingekuwa sina SHA ningetumia zaidi ya 4,000, kwa sababu hiyo hospitali ni ya private, lakini imeregister kwa SHA. So mimi nataka niambie Wakenya, SHA is working. Na si ati naongea kwa sababu nataka nifurahishe mtu, na ni vizuri uregister SHA, kwa sababu nilifika hospitali wakaniambia uko na SHA, nikasema hey, wakaweka kwa system SHA inafanya kazi. So mimi nataka nishukuru Ruto. Mimi nataka niombe Ruto kama maoni yangu kama Mkenya wa chini, na kwa sababu Wakenya wengine ni wa China hawezi afford, kuna mtu hawezi afford pesa mzuri ile. Nataka hii kitu irudishwe, SHA irudishwe, Mkenya wa chini akuwa analipa 300 venye ilikuwa, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa SHA mtu atakuwa analipa 300. So already SHA inafanya kazi. Nataka niambie Wakenya, tafadhali wamama, mjiregister kwa SHA, kwa sababu kama utaenda hospitali utalaumu government utalaumu hiyo hospitali kwa kuweka matibabu hali ya juu, na ile hali ungekuwa na SHA inakuhudumia. Namba 2, alikuwa anasema ati SHA iko na limit, hatunaweka watoto wawili ama watatu. Mimi kwa nyumba yangu tuko watu wanne na wote nimeweka kwa SHA. Niko na watoto wawili, bibi na mimi. Na tena kuna mtoto mwingine anakuja. SHA iko na nini, unaweka watoto 10 wale uko nao wote. Ukiwa na watoto 20 unaweka. Mimi nimeuliza nikakutana mkubwa mwenyewe. I think mkubwa mwenyewe wa Kakamega mwenye anarani mambo ya SHA. Na hii mwenye aliregister mambo ya SHA tulikuwa kwa gari. Ni mkubwa kutoka Bungoma ambaye aliregister SHA kwa gari. Na immediately venye aliregister na nikalipa, After NHIF ilikuwa after 3 months ndianze kufanya kazi, lakini SHA automatically umeregister immediately inaanza kazi. So mimi nataka niombe government irudishe chini pesa kidogo, lakini SHA inafanya kazi. Na mimi nikiongea hivi kuna wajinga wengine wanakaanga kwa kona kule wanaanza kusema oh, Okanga amelipwa kutetea SHA, Okanga sijui amelipwa kufanya nini. Mimi hakuna mtu amenilipa kutetea SHA. Nimesema hivyo kwa sababu juzi nimekuwa mgonjwa, jana. Kuanzia Saturday, Sunday nimekuwa mgonjwa, nimeshindwa hospitali na hakuna 10 bob nimelipa, nimetumia SHA. So watu wa register kwa SHA. SHA inafanya kazi. Mimi nawaambia ukweli na hakuna mtu amenipea kitu. Msianze kusema ati oh, huyu amelipwa, sijui anataka ku advertise SHA. Unajua shida ya Wakenya ni hiyo tu. Kuna baadhi tu ya vijana wanafikianga, kuna baadhi ya vijana na viongozi wengine wakisikia nikiongea hivi mambo ya SHA, sasa simu inapigwa, we umelipwa, we umelipwa, umelipwa ku advertise SHA, umelipwa sijui kufanya nini. Yes, mimi nataka nikuwa brand ambassador wa SHA kwa sababu SHA inafanya kazi. Na mimi siwezi ona mahali kuna kitu mzuri. Saa zingine hata kama Ruto amefinya uchumi, pia tuongee kwa mimi the first round nimeongea kitu yenye Ruto amefanya moja mzuri, ile may benefit maisha yangu ni SHA. Inafanya kazi na inafanya na inafanya na inafanya na inafanya. Narudia kusema Ruto kuna kitu moja amedeliver kwa hii government yake, mambo ya SHA. Although pesa iko juu, irudi chini kidogo. Thank you very much. God bless you.